Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea usitumbane maeneo haya matano utakufa. Kuna maeneo ambayo hutakiwi kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo unaweza kuleta matatizo sana katika maisha yako. Lakini kabla ya kuendelea, soma matangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano. Kwa hiyo hii tangazo linahusu wale ambao wapo katika mahusiano ama katika ndoa. Habari, kwa bei ya shilingi 2500 unaweza kujipatia huduma hizi ili kurudisha heshima nyumbani na afya yako. Jambo la kwanza, kupata huduma ya video za staili za mapenzi pamoja na maandalizi ili kufikishana kileleni. Jambo la pili, kupata huduma ya simulizi za chumbezi zitakazokusaidia kujifunza utundu wote kitandani ambao utanusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hii hapo unavyoiona ya 0713 72 87 36 au +255 713 72 87 36. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu au sehemu ambayo hutakiwi kufanya mapenzi ni vichochoroni. Vichochoroni ni sehemu ambayo inakuwa hatarishi sana. Kwa hiyo ukiwa unafanya mapenzi vichochoroni, rahisi kukamatwa au rahisi kuonwa na watu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa hautakiwi kufanya mapenzi vichochoroni kwa sababu ni rahisi kurekodiwa, ni rahisi kukamatwa na watu wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatarishi, inaweza kupelekea au ukakosa sifa katika maisha yako au ukaishi bila amani katika maisha yako, sababu ukionekana na watu kadhaa mnafanya mapenzi, basi utaishi na uoga au utaishi na amani zaidi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo hutakiwi kufanya mapenzi ni vichochoroni. Jiepushe sana kufanya mapenzi vichochoroni kwa sababu itaweza kupelekea kuweza kujiaibisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya mapenzi haufanyi mapenzi vichochoroni ili usiweze kujiepusha. Namba mbili au sehemu ya pili ambayo hutakiwi kufanya mapenzi ni nyumba za ibada. Haijalishi ni msikitini, haijalishi kanisani, ni sehemu ambazo hutakiwi kufanya mapenzi. Kama una hofu ya Mungu basi utaelewa kwamba namaanisha nini. Lakini kumbuka, unapofanya mapenzi katika nyumba za ibada itapelekea nafsi yako kuwa na jilaumu zaidi. Na pia kama utakamatwa na watu ambao wanasali katika ibada, yani katika nyumba za ibada kama hizo, mfano kanisani au msikitini, basi itapelekea waweze kukulaumu zaidi na kuweza, yani utaonekana kama umemdhihaki Mungu. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo hutakiwi kufanya mapenzi ni katika nyumba za ibada, kwa sababu inaweza kupelekea ukawa hauishi kwa amani, utaishi kwa uoga, pia utaishi kwa hofu ya Mungu, yani kwa hiyo hautaishi kwa furaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha kufanya mapenzi katika nyumba za ibada ili usiweze kupata tatizo la aina yoyote na uweze kuishi kwa amani zaidi. Hata kama nyingi zimekuzidi, usifanye mapenzi katika nyumba za ibada. Namba tatu, chombo chochote cha usafiri. Hakikisha na kusisitizia wewe unanisikiliza au wewe unaosoma na makala hii, kumbuka hautaki kufanya mapenzi katika chombo chochote cha usafiri. Haijalishi ni baiskeli, haijalishi ni pikipiki, haijalishi ni gari. Kumbuka unapokuwa unafanya mapenzi katika chombo chochote cha usafiri, inaweza kupelekea ukawa umezoea. Kwa hiyo wakati unaweza kuwa unaendesha gari mfano, unajikuta unawaza kile kitu. Kwa hiyo inaweza kupelekea ukapata ajali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautakiwi kufanya mapenzi katika chombo chochote cha usafiri. Haijalishi ni pikipiki, narudia tena, haijalishi ni baiskeli, haijalishi ni gari. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua hautakiwi kufanya mapenzi ndani ya gari. Kwa hiyo itapelekea unapofanya mapenzi ndani ya gari itapelekea ni rahisi zaidi pia kupata ajali, kwa sababu wakati unapokuwa unafanya mapenzi katika gari au ndani ya gari inaweza kupelekea ukawa unafikiria kila wakati kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wakati unapokuwa unaendesha gari unakosea, mwisho wa siku unapata ajali. Kwa hiyo hakikisha haufanyi mapenzi ndani ya gari. Namba nne, porini. Tufahamu kabisa porini kuna wanyama wakali kama nyoka, simba, yani ni wanyama ambao wapo aina mbalimbali ambao ni hatari. Kwa hiyo unapofanya mapenzi porini inaweza kupelekea ukakosa au ukaishi bila, yani ukapata tatizo porini au mkapata matatizo porini, mwisho wa siku hakuna ambaye ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo hakikisha unapofanya mapenzi, unafanya mapenzi katika sehemu ambayo nyie wawili ndo mnafurahia tu na ni penzi, lakini ni katika sehemu salama. Lakini unapofanya mapenzi porini itapelekea uweze kupata matatizo. Mfano.
Mtu ameng'atwa nyoka, utaenda kusema nini? Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hautakiwi kufanya mapenzi porini ili muweze kuishi kwa amani zaidi, au muweze kufanya tendo lenu mkapata raha zaidi na zaidi, kwa sababu unapofanya mapenzi porini hauwezi kupata raha. Kila mtu atakuwa muoga, kila mtu atakuwa anafanya mapenzi lakini sio penzi mubashara. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutofanya mapenzi porini. Pia sehemu nyingine ya mwisho kabisa, sehemu za wazi, mfano kwenye magofu, unafanya mapenzi kwenye magofu au kwenye mtaro, ni rahisi zaidi kuonwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua unapofanya mapenzi usifanye mapenzi katika sehemu za wazi, kwa sababu inaweza kupelekea ukarekodiwa na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukapata fedhea wakati katika maisha yako kwa sababu ya video ambazo zinasambaa mtandaoni. Kwa hiyo ni vema zaidi usifanye mapenzi katika sehemu za wazi, kwa sababu ujiepushe na kukamatwa kwa watu ambao wanaweza kukurekodi wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo jiepushe na kusisitizia, jiepushe sana kufanya mapenzi katika sehemu za wazi ili uweze kuishi kwa amani zaidi na usiweze kupata karaha katika maisha yako, kwa sababu kuna baadhi ya karaha ambazo unaweza kuzipata wakati unaposhindwa kujistiri au kufanya sehemu ambazo zimejificha, ili hali tu mnajipa raha wenyewe. Kwa hiyo jiepushe kufanya mapenzi katika sehemu za wazi. Hatua za kujisajili katika channel hii, fuata utaratibu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi haraka, ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe mkubwa tu kwa namba 0713728736. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza jumlisha 2557137288736. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe ndio utapata video zote za Kutombana. Asante kwa kunisikiliza na.